Wanakwenda kupiga mkwaju wa penalti ni vijana wa Mazombe, penalti ya pili MB. Jezi zao zina tabu kidogo. Wanaopiga ni Mazombe. Mazombe. Jezi Mahadhi Juma. Mahadhi na Ika Madhambi. Mahadhi Juma. Mahadhi Juma anamchungulia kule Ika. Wanaweka mkwaju wa pili Mazombe. Mazombe 2. Mboriborini hajafunga penalti hata moja. Mlinda mlango, shukrani sana MB Doctor, tunakwenda sambamba. Jezi za vijana hawa wa kikosi hiki cha Mazombe zinasumbua. Safe site yote. Tunaangalia jezi hapana, sio T yote. Jezi namba 30 naona au 70. Tangaza. Jezi nambari 10. Haya. Tuache. Wanakwenda kupiga Mboriborini, yuko hapa Mohamed. Anapiga piga! Hey! Jezi nambari 10 huyu. Anafunga kwa upande wa Mboriborini na wanapata mkwaju mmoja penalti.
Abdallah, naona kitu na mimi hapa sasa hivi Abdallah.
Anakwenda piga Said Mohamed.
Naona kitu Abdallah.
Hicho kitu unachokiona kinakudanganya. Huyu Mwarabu huyu anaitwa Said Mohamed.
Ukitaja Mwarabu Abdallah nakumbuka Mohamed Abu Trika.
Mwarabu. Mimi nakwambia Ika kuitoa penalti hii kazi kwa kweli.
Abdallah, namkumbuka mchezaji Mohamed Abu Trika.
Naam.
Abdallah namkumbuka timu ya taifa Misri.
Hakika
Alikuwa na jambo analifanya.
ndio.
Ali hata fedha nyingi. Tusimulie Abdallah.
Saidi Mohamed na Ika.
Abdallah, naona jambo hapo la kitu.
Haya, wewe ulisema kweli, sikupingi.
Abdallah, naona jambo.
Na mimi nasema kitu tuelezee tu Saidi Mohamed. Said na Ika.
Abdallah, nimekwambia
Nakosa penalti Saidi Mohamed.
nilimwambia pia Abdallah, nilimwambia pia kabla.
Penalti inapaa. Kweli. Mimi nilisema Ika hatoi.
Abdallah, nilikwambia
Wewe ukaniambia kuna jambo, nikakwambia sikupingi. Saidi Mohamed Mazombe nakosa mkwaju wa penalti.
Abdallah, na kama Mazombe anapoteza Abdallah Musa au ngao hii, nadhani katika timu ambayo itakuwa na mikosi katika mashindano haya, kwa sababu kuna msimu alikosa pia mshindi wa tatu dhidi ya Mapembe City kama unakumbuka, kipindi kile wanadondoka kama kuku mwenye mdomo.
Hakika kabisa. Nakumbuka MB. Said Mohamed Mwarab anarusha.
Abdullahi Abdallah anafuata.
Na pia kuna wataalamu wa kurusha penalti vile vile. Wanarusha kama ndege mkongwe. Vizuri Abdullah.
Abdullahi
Abdullahi wa Mboriborini, haina hisi wasiwasi, ndio wasiwasi. 1 2 3 piga! Go! Funga Mboriborini. Hey, what a penalty. 2-2.
Abdallah Bashiru Ika huwa hafungi penalti zote na lazima hupangusa kabisa.
Ya. Aki kama mie huyu.
Abdallah, uko sahihi, ndio maana tunakuita mlinda mlango namba 1.
Kama mimi unifungi zote tano. Hakika kabisa. Hakika kabisa.
Silima Benteke Abdallah anafuata.
Silima Benteke. Hakika Silima Benteke ndio ambaye anakwenda kupiga mkwaju wa penalti huyo. Aliingia kipindi cha pili nakumbuka.
Alianza cha mwanzo Abdallah tangu mwanzo.
Cha kwanza Silima. Ya. Silima Benteke ndiye anakwenda kupiga penalti na hapa yuko Bashir Musi Ika. Mwarabu ameumiza wenzake kwa kweli. Maandalizi yote kakaangu haya. Piga Benteke! Oh! Bonga shuti mbili.
Abdallah, zile ndo penalti za kidume tunaziita.
Akaitia ndani mwenyewe lakini za kidume dongo baba.
Abdallah, penalti za kidume zile kabisa. Abdallah,
Sasa nataka kuzungumza neno.
Abdallah, unamkumbuka yule Majidi Moses, mchezaji wa zamani wa Majimaji ya Songea, wana TPC Lindi.
Nikwambie. Namjua.
Abdallah hatari.
Kibonge kile.
Abdallah,
Nataka nikwambie kitu.
Abdallah, huwezi kuniambia kitu kwa sababu kuna jambo naliona.
Huyu mlinda mlango wa Mazombe FC inaonekana technical penalty. Othman Abdallah anakwenda kupiga penalty. Lakini pia nina wasiwasi nayo mlinda mlango Mohamed wa Mazombe. Hii Mboriborini wakikosa wakifunga Mazombe na kama championi. Mohamed anakwenda pale kikanda vizuri kabisa. Anapiga Mboriborini, piga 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 piga. Anacheza Mohamed. Anacheza penalty Mohamed. Mlinda mlango wa Mazombe, nilikwambia MD. Huyu mlinda mlango Mohamed wa Mazombe technical penalty. Na ameingizwa kwa kazi maalum kabisa.
Abdallah,
Anapangua mkwaju wa Othman Abdallah. Naam, nakuitikia. Labaika.
kama watashinda Mazombe watakuwa ni machampion katika ngao hii kabisa, wanamaliza, itakuwa penalty wao wamepata penalty 4.
Ya. Hii wanamaliza naona. Ya.
Abdallah, itakuwa mpira umemalizika. Lakini
Shiru